Biblia inasema akamweka katika bustani. Kwa Mungu aliyomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani, ambayo ndani ya bustani Mungu alichipusha baadhi ya matunda na akampa instruction. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akampa maagizo. Yale maagizo ambayo Mungu alimpa ndio ilikuwa sheria ya Adamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile ndio sheria ya Adamu aliyopewa, kwamba ninakuweka katika bustani hii ya Eden. Akamwagiza akasema, kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo sheria aliyopewa Adamu, sheria ya Adamu, sheria ambazo alipewa Adamu, sheria alizokuwa amepewa Adamu ni kutokula mti, kutokula matunda ni kutokula matunda ya mti. Kwa nini?
Ujuzi wa mema na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome wote pale, nataka hiyo kitu ikae kwenye akili yako. Turudie pale
Mstari wa 17.
17 ndio.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
Mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
usile.
Huu mti ambao matunda yake yalikuwa sile, kazi yake kubwa ulikuwa ni ujuzi wa mema na nini?
Na mabaya.
Mema na nini?
Na mabaya.
Na mabaya. Huo mti ulikuwa una ujuzi wa mema na mabaya. Huo ndio Adamu aliambiwa asiguse. Umeelewa?
Amen.
Sasa tukizama kidogo ndani huu mti, ndani ya huu mti kulikuwa kuna matokeo, kuna matokeo, na haya matokeo ni kujua mema
Na mabaya.
na mabaya. Yaani ndani ya huo mti, ndani yake ulifungwa ujuzi wa mema na mabaya, vilikuwa vimefichwa ndani ya huu mti, na Mungu hakutaka Adamu na Hawa wahangaike juu ya mema na mabaya alivyoumba. Aliwaumba wakiwa safi, hakutaka wajue side ikoje, akawacha katika bustani, akamwambia huu mti usiguse, siku mkila huu mti hakika kufa mtafanya nini?
Utakufa.
Mtakufa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kilichosababisha Adamu na Hawa wawe mti ni kwa sababu ya kutotii maagizo. Maagizo yamesema kula matunda ya miti yote, lakini huu usiguse. Nafundisha hapo kwa sababu kuna watu na wenyewe wanajiita Wakristo wanafundisha tofauti hii dhambi kuhusu hii dhambi. Jamani, hii dhambi ni mti kabisa. Sawa?
Ndio.
Ukisoma historia yote inasema Bwana Mungu akachipusha miti katika bustani. Ukisoma akaweka miti katika bustani. Hii ilikuwa ni bustani kabisa, ni garden. Bustani kabisa, yani kama anakaa kwa bustani ina matunda. Baada ya watu wanasema oh, hapana, Adamu na Hawa walifanya uzinzi. No, ni mti kabisa, mti kabisa. Ulikuwa katika bustani yake.
Mungu akamwambia wasile matunda yake. Kwa sheria aliyopewa Adamu ni kutokula mti wa mema na mabaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sheria aliyopewa Adamu ni kutokula mti wa mema na mabaya. Hii ndio inatakiwa aitii. Hakuna kingine ambacho anajua. Na akaambiwa siku ukila, siku kwa nini?
Ukila
Ukila nini? Kufa
utakufa hakika.
utakufa hakika. Siku ukila kufa utakufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa tukaona kwamba nafanya revision kidogo, tutaendelea kidogo, sababu pia kuna wingi wa watu pia itabidi turudie tena kutoka kibali. Tumeona kwamba dhambi ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Na tukaona baada ya uasi huu matokeo yake yakaanza kuonekana. Hello.
Amen.
Baada ya uasi huu wa kutotii sheria hii, baada ya uasi huu, matokeo yakaanza kutokea. Baada ya kuasi ndipo tunaanza kuona matokeo, kwa sababu Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake, kwa sura na mfano wake Adamu aliumbwa, na Mungu akapulizia pumzi ya uhai ndani ya Adamu. Biblia inasema Adamu akawa nafsi hai. Baada ya uasi huu, cha kwanza, huyu mwanadamu Mungu alimuumba aishi milele. Aishi Mungu alikuwa amemuumba aishi milele milele katika mwili.
Milele.
Katika nini? Katika mwili huu tulionao. Sawa? Huu mwili ambao Adamu alipewa kabla hajafanya dhambi, alikuwa aishi nao milele. Sawa? Eh?
Amina.
Alikuwa aishi nao milele. Lakini pia Adamu alikuwa na fellowship. Naposema fellowship unaelewa? Fellowship kwa Kiswahili nini maana yake? Fellowship. Fellowship. Mahusiano mazuri ni nini? Eh? Relationship, si ndio? Alikuwa na mahusiano mazuri, mahusiano. Adamu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Baada ya tunda mahusiano yanavunjika. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kumtii aliyeanzisha mahusiano. Kwa haya mawili yalitokea baada ya anguko. Kuishi milele kwa Adamu kukakoma katika mwili, mahusiano ya Adamu na Mungu yakavunjika. Kwa nini alivunjika? Ukisoma ile Mwanzo sura ya Mstari wa 22. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 24. Naomba mtu mmoja tusome.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22, maandiko anasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala, akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima.
Amen. Sasa sikiliza. Baada ya kula tunda na kujua mema na mabaya, baada ya kuanza kujua mema na mabaya, maana Biblia inasema walipokula tunda macho yao yakafanya nini? Yakafumbuliwa. Wakaanza kujidau wenyewe. Mbona wewe una manyonyo? Mbona hujavaa nguo? Yaani wakaanza kuogopana wenyewe. Baada ya kula nini? Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa baada ya kujua mema na mabaya, katika bustani kulikuwa kuna mti wa uzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambao kipindi hawajafanya dhambi walikuwa hawajakatazwa kwa nini? Wasile matunda yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Halo.
Amina.
Kipindi hawajafanya dhambi, ule mti wa uzima walikuwa wanaenda wanachuma matunda wanakula bila shida, maana mwili wao na roho zao zilikuwa zinaishi katika umilele. Kwa hiyo kulikuwa hakuna shida. Sasa baada ya shida kuingia, roho ya damu ilipoharibika, ilipofanya nini? Ilipoharibika, Mungu akasema akila mti wa uzima ataishi katika uharibifu. Yaani kwamba hivi Mungu sheria yake hivi, nisikize kwa makini. Kama Adamu, jamani, kama nini?
Amen.
Adamu angekimbilia akala tunda la uzima, mti wa uzima, sheria ya Mungu ingejitengua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sheria ya Mungu ingefanya nini?
Nilitengua.
Ina maana sheria ya Mungu ingejitengua, na nini kingetokea? Nini kingetokea? Nini kingetokea? Mtu mmoja nisaidie, nini kingetokea? Mama Agnes, nini kingetokea? Nini kingetokea? Kweli, nini kingetokea? Elisha, nini kingetokea? Unaposoma Biblia lazima ujiulize na wewe mwenyewe maswali. Biblia inakuuliza wewe ujiulize nini kingetokea?
Hapo ambacho kimetokea ni dhambi ingeendelea huko milele, yaani ingekuwa ni kama
Amen. Piga makofi. Ina maana kama Adamu angekula tunda la uzima, mti wa uzima, wakati tayari amekula mti wa mema na mabaya, Adamu asingekufa kifo cha mwilini. Umeelewa? Angeishi milele na angeendelea kufanya dhambi milele na kusingekuwa na hukumu yoyote. Sawa?
Amen.
Pasingekuwa na hukumu yoyote wala pasingekuwa tena na mtu yoyote duniani msafi hata mmoja. Na Mungu asingeweza kufanya lolote kwa sababu sheria yake mwenyewe kama nini? Katengua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ili Adamu mwanadamu asiishi milele kwenye uharibifu wa dhambi, ikambidi Mungu amfukuze Adamu katika bustani ya Edeni. Na ili ujue kwamba ilikuwa ni hatari, Mungu akaweka kerubi alinde kwenye njia inaenda kwa nini?
Mti wa uzima.
Tena akiwa na nini?
Panga
Upanga wa nini?
wa
Wa moto. Ina maana ikiwa ni usiku bado upanga moto unaonyesha kwamba upo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwamba Adamu akienda usiku anakuta panga linawaka, akienda mchana analiona. Bali kwa sababu Mungu alijua kabisa ikitokea Adamu akala tunda, yaani mpaka leo hivi Adamu angekuwa anaishi. Unaelewa? Mpaka leo hivi Adamu angefanya nini? Na wala Kaini asingemua nani? Na wala asingetokea hata mtu mmoja duniani kufa mpaka leo. Unaelewa hiyo? Unaelewa hiyo? Na dhambi zingekuwa kama kawa, yaani zingeendelea dhambi, lakini roho kutoka ndani ya mwanadamu isingetoka. No. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani watu wangetesana, lakini kufa asingekufa mtu. Sawa?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu amekula mti wa nini? Uzima. Wakati kuna nini? Na shida ya dhambi. Kwa Mungu akamfukuza. Akafukuza. Akasema kwa sababu huyu mtu tayari amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. It means kwamba Mungu peke yake ndiye alikuwa anajua mema na mabaya. Sawa? Haya ni mema na mabaya. Alikuwa anajua nani? Mungu. Sasa Adamu naye amekuja amejua hayo. Alafu akae kwenye bustani ile ambayo Mungu ameweka na ameweka mti wa uzima pale. Ina maana uharibifu ungeendelea. Kwa Mungu akaamua kumtoa katika bustani na kufukuza. Ndivyo dhambi ilivyo hata leo. Dhambi ilivyo ndio hivyo. Na ndio maana hata makanisani, naomba nikwambie, hata hapa kanisani dhambi ikiingia, halo, cha kwanza mtu anafanya nini?
Amen.
Anaonywa, anatengwa. Nisikilize kwa makini pale. Akiendelea anafukuzwa. Halo.
Amen.
Kwa hiyo mtu kufukuzwa kanisani, mwanadamu wewe sio wa kwanza. Alianza kufukuzwa na Mungu mwenyewe, Adamu kwa bustani. Bwana apewe sifa. Tunapokuwa kanisani ni kama bustani fulani tumewekwa. Halo.
Amen.
Wewe wachana na watoto hao. Sikiliza. Tunapokuwa kanisani ni kama tumewekwa kwenye bustani. Na Mungu ametuweka hapa. Anatumwagilia maji, anatutunza, anatuimarisha. Tunapofanya makosa anahakikisha anatufukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na anapotufukuza anatuwekea upanga wa moto. Hataki turudi mpaka tumetubu. Kwa Adamu alifukuzwa kwa sababu ya dhambi. Kwa baada ya kufanya dhambi yanaanza kutokea matokeo. Adamu anafukuzwa. Tukio la kwanza anafukuzwa. Anaondoka. Mungu ambaye kila siku alikuwa ni kama mkaji wake. Mungu anashuka anakaa na Adamu, wanapiga story, wanapanga mipango. Anafika sehemu anamwambia Adamu, wewe sasa unatakiwa uondoke hapa. Bwana pesa, unatakiwa uondoke hapa. Unapokuwa una dhambi au vizuri, huwa Mungu anakuwa friend. Hello? Anakuwa rafiki. Anakuwa rafiki. Anakuwa karibu na wewe. Lakini kipindi tu ukifanya dhambi, Mungu anajitenga na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana nikupe mfano. Nikupe mfano. Naomba tukasome kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Nikupe mfano.
Mstari wetu wa kusimamia ni wa Mwanzo 2:15 mpaka 17. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20. Mtu mmoja akasomea.
Waamuzi 16 mstari wa 20, maandiko anasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua 7:20. Kitabu cha Yoshua sura 7.
Yoshua 7 mstari wa 20, maandiko anasema, Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Waamuzi 16 tumemwona pale Samson. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Mungu alitoa direction kuanzia kutungwa mimba mpaka kuzaliwa kwa Samson. Na yale maagizo yote aliyopewa mama yake au mzee Manoa kwa ajili ya kuzaliwa kwa Samson ndiyo sosi ya nguvu ya Samson. Sosi ya nguvu ya Samson ilikuwa katika maagizo, sheria aliyopewa. Sheria aliyowekewa Samson ndiyo sosi ya nguvu zake. Akaambiwa wembe usipite kichwani kwake. Mama yake akaambiwa ajitenge na mvinyo. Samson akazaliwa. Alipozaliwa Samson akawa ni kijana mwenye nguvu, kwa sababu alizaliwa kwa special purpose, kutetea taifa la Israeli dhidi ya Filisti. Akawa anapiga Filisti kama anavyotaka. Siku moja akakutana na msichana anaitwa Delila. Kabla hajakutana na Delila, siku moja aliua simba. Alipomuua simba akamwacha. Siku nyingine anarudi, yuko njiani, akaenda kwenye mzoga wa simba, akakuta nini? Asali. Moja ya masharti ya Samson ilikuwa asiguse kitu ambacho ni najisi. Akagusa mzoga, akala asali. Uharibifu hauanza pale alipomwambia Delila siri. Uharibifu ulianza pale alipogusa mzoga. Uharibifu wa mtu hauanzii pale unapomwona. Uharibifu unaanzia mapema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uharibifu unaanzia mapema.
Pendeza kwa macho, tena lafaa kwa kula. Pale ndipo uharibifu ulipoanzia, alipoanza kusikilizishana na shetani, alipoanza kusikilizishana na nyoka ambayo yeye amepewa mamlaka amtawale, ampe direction za kuishi katika bustani. Nisikilize kwa makini. Ye Mungu alipomuumba Adamu alimwambia vitu vyote viko chini. Hakutakiwa Adamu achukue maagizo kutoka kwa vitu. Maagizo ni kwa Mungu peke yake, sio kwa wadudu tena. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ya neno dominion, kutawala kiroho na kutawala kimwili. Na mtawaliwa hatakiwi alete hoja mbele zako. Bwana apewe sifa. Mtawaliwa yoyote hatakiwi kuleta hoja mbele zako. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma habari ya Samson alipokula mzoga, alipokula asali kwenye mzoga, pale ndipo alipoharibu ule unadhiri wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huku mbele tunasoma yuko kwa Delila, amelazwa magotini, anabembelezwa. Nisikilize, sikilize kwa makini, mpaka levo ya kwenda kuoa kwa adui ni anguko kubwa sana. Wewe ni Mwisraeli, Myahudi, unaenda unaoa Wafilisti. Katika Israeli hakukuwa kuna mwanamke. Bwana apewe sifa. Akabembelezwa, akatoa siri. Jamani, kule kusema ukikata nywele sitakuwa na nguvu ilikuwa ni tukio la mwisho. Yale ni matukio ya mwisho. Tukio la kwanza lilikuwa sifa. Kuto kutii maagizo kulisababisha Samson atobolewe macho. Kuto kutii maagizo. Kanisa leo watu wengi neno hawalitii. Neno linasomwa na linafundishwa na watu wana sacrifice, wanajitoa, wanalipa gharama kutafuta vitu, lakini watu kama vile wanapigia mbuzi gitaa ambao hata siku moja utamwona akicheka. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Siku moja nilikuwa najifunza, nikawa nasoma, nikawa najifunza, nikasoma sehemu fulani, Yesu akamwambia huwezi kuchukua chakula cha mtoto ukatupia nani, wala lulu kwa nini?
Mbwa.
Kwa nini? Ehe. Akasema nguruwe atakanyaga, maana hawaleo maana lulu. Nikawa ninajiuliza kwa nini Yesu alisema maneno haya. Kipindi hicho sijawa mchungaji, lakini nilipokuwa mchungaji ndipo unapata maana halisi. Kuna mambo mengine unaweza usipate maana yake moja kwa moja, lakini utapata maana yake ukiwa kwenye kazi. Anapewa sifa. Unaweza usione maana yake direct kipindi yako yanatokea, lakini kuna kipindi ambacho utafika utaelewa, oh, kumbe maana yake ni hii. Unatafuta mafundisho, unatengeneza, unafunga, unaomba, unapambana, unakuja darasani kuwapa watu chakula, alafu watu wanakiona kama vile wastahili, hawana time nacho, hawakihitaji hicho chakula kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawakihitaji hicho nini chakula, wala hawaoni kwamba kina umuhimu kwao. Masharti aliyokuwa amepewa Samson, fundisho aliyopewa Samson ni kwamba wewe ni mnadhiri wa Mungu. Neno mnadhiri wa Mungu ni kwamba Kushughulika na Wafilisti. Cha kwanza, kama angekuwa na heshima juu ya unadhiri, angeheshimu masharti aliyopewa. Cha kwanza, asingekuwa anajichanganya na Wafilisti. Cha kwanza, angejua hawa ni maadui zangu, kwa sababu ni maadui zangu, wanaweza wakatumia triki yoyote kuharibu kilichoko ndani mwangu. Lakini akajifanya wao ndio mashoga zake, halo, ndio mabesti zake. Tunapookoka, cha kwanza ni kwamba tunatangaza vita na dunia. Halo, tunatangaza vita na shetani.
Amen.
Na duniani wako watu wa aina mbili, watu wa Mungu na watu wa shetani. Kwa hiyo tunapoendea watu ambao wako chini ya utawala wa shetani, tunaenda kwao kwa tension. Haleluya. Tunakwenda kwao kwa tension kwamba huyu ni ndugu lakini ni adui. Halo. Unasikia nachosema? Hata kama ni baba yako, unamwendea kwa akili, ukijua kwamba ni baba yangu lakini bado ni adui. Maana Biblia inasema, Yesu anasema sikuja kuleta amani, bali nimekuja kuleta nini? Panga. Anasema nimekuja kufitinisha kati ya binti na mama, kati ya mama na binti. Haleluya. Kati ya kijana na baba yake. Sasa kama Yesu mwenyewe anakuambia sikuja kuleta amani, nimekuja kufitinisha. Maana yake kwamba huyo mtu ambaye unafitinishwa naye, ambaye hampatani, unatakiwa uishi naye kwa akili. Bwana apewe sifa. Bwana ongea na mchungaji asubuhi, anambia, "Nangu nao una maneno siku hizi." Kabla mimi maneno yangu yote nilikuwa na wewe. Kabla mimi makelele mbwembwe zote tulikuwa wote hapa tunazungumza. Lakini ukitaka ujue kwamba neno, njoo kazini kwangu. Ukinikuta ninasoma, ninafanya kazi. Sijui kuna vijana naongea na mimi nikaa katikati yao. Najua hao ni maadui. Kwanza nikikaa katikati yao mambo yao hawataongea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo always waka wananikimbia. Nikikaa kaje mchungaji. Wanaondoka. Kwa hiyo hata kama mipango yao, wanabidi wakae kimya. Kwa hiyo shajua hapo. Kwa mimi nikishamaliza mambo yangu nakaa pembeni, naendelea na shughuli zangu, nasoma, nafanya nini? Why? Kwa sababu najua mimi na wao hatupikiki chungu kimoja. Halo? Sinaelewa. Tunafanya kazi, mnaelewa? Tunafanya kazi na watu ambao hawajaokoka. So usiwafanye marafiki wa kupitiliza, wafanye tu kama watu ambao, lakini sio kwa kumbatia mishemishe zao, mipango yao na huko katikati yao. Wewe thubutu. Bwana apewe sifa. Samson akajifanya yeye ni mzee wa kwenda kukaa na Wafilisti, kupanga mipango nao. Wakajua huyu jamaa anatutesa, alafu anajifanya sisi ni marafiki. Wakamtegeshea Delila. Delila akabembeleza Samson akamwambia, oh, watu wakinyoa hizi nywele zangu, kuanzia hapo sina nguvu tena. Akamwambia, kumbe nguvu ziko kwenye nywele. Sio, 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 akamaliza. Akamaliza hapo akamtikisa, hey, Samson, Samson, Wafilisti hao. Samson akaamka akasema, nitakwenda kama siku zote. Sikiliza, unapokuwa na Mungu, halo, unapokuwa na Mungu, sikiliza hivi, kuna vitu unavifanya vinafanyika kwa sababu Mungu yupo, na vinakujengea mazoea kwamba hivi ni vya kwako. No, sio vya kwako, take care. Siku Mungu anaondoka, unabakia kama kopo. Samson anasema nitakwenda kama siku zote. Akaamka anasema nikijitikisa kama itakatika. Come on, haleluya. Kaamka katikisa, aja ndo zina tight. Tikisa ndo zina tight. Delila akaambia jamani, biashara imeisha. Wakakamata cha kwanza wakatoa macho. Madhara ya kwanza ya dhambi ni kupofusha macho. Hello?
Amen.
Hello? Madhara ya kwanza ya dhambi yanakimbilia katika muono. Zamani umeokoka ukasema Bwana Yesu Halo, halo.
Amina. Amen.
Yaani hata TV yako uliangalia kwa machale. Mwingine mpaka walikuwa lazima TV kabisa, itaingiza najisi. Lakini siku dhambi ikiingia, kila kitu kwako kinakuwa safi. Kitu kinakuwa nini? Safi. Una kasimu kako asubuhi mpaka jioni, unaangalia tu Instagram. Mipasho sio kwa maana. Instagram ni mipasho. Ni mipasho, mipasho, huyu kafumaniwa, huyu katembea na huyu. Ya kazi gani Kristo? Ya kazi gani wewe? Ukikaa mtaani baada ya kusoma Biblia, huwezi tena kusoma Biblia. Ukiangalia Biblia dakika moja, mbili, tatu, sikiziki. Macho yamekufa. Cha kwanza macho. Na hapa tukitoa mtihani wa kusoma Biblia hapa, jamani, dakika 20 tusome Biblia. Kila mtu na Biblia yake. Ndani ya dakika 20 kuna watakaolala hapa. Nasema uongo? Nasema uongo? Cha kwanza dhambi inachokufisha ni macho. Baada ya Adamu kula tunda, anasema wakafunguliwa macho. Wakafunguliwa macho sasa. Lakini walichokiona solution ya kufanya ni kushona majani. Ni kushona majani. Yaani waliona majani, yaani hizi ndio nguo tumepata. Wewe wamesema kwamba kuna twiga, kuna ng'ombe, wanakula majani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twiga, ng'ombe, punda wanakula majani. Sasa unapita na majani yako, punda anaacha. Na ndio unaona akili imeishia hapo. Akili imeishia hapo. Imefika mwisho kwamba hapa tumemaliza, tumetokelezea. Wanapita mbele za Mungu, Mungu akasema, vituko gani? Bwana Yesu, jua likichoma hizo zinakauka. Haleluya. Dhambi inapofusha. Unaambiwa hapa, we, hii ni hatari kwa afya yako. Si ndio? Kuna sigara za hii sigara ni hatari kwa afya yako. Utapata kansa. Kale kanyoka hatari kwa afya yako hawakaoni. Hawakaoni. Wana vile kinywaji kile sungura mwenyewe, sungura masikini. Yaani sungura siku zote masikio yamesimama. Imefika leo sikio limepinda, bado unakunywa. Bado tunafanya nini? Anakunywa. Na mtoto wa mdogo wangu tuko tunaongea juzi na dada. Yaani yeye hiyo sungura akinywa mara Oysterbay polisi, akinywa Muhimbili hospitali au Mwananyamala. Ndugu anapiga sindano chukua mtoto. Yaani akinywa lazima azimike. Lakini haachi. Mdogo wangu kapambana kahangaika, siku lazima napigiwa siku ya 7 usiku. Kuna ndugu hapa yupo amezimia. Oysterbay polisi akasema basi mwacheni atafufuka. Kama amezimia sasa atafufuka, akifufuka aende nyumbani. Si yupo. Smart chini. Yaani wakati ujanywa hilo jini linakuwa smart. Liko smart na kubembeza, drink it, drink, drink, drink more, drink more. Ukishakunywa tu linakuwa so smart tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtu haoni hayo. Mtu haoni hayo. Wachungaji wanafundisha. Munapata mafundisho ambayo natamani hata ningekuwa mimi mshirika napate haya. Yeye natamani mimi nikae hapa na mimi nafundishwa nachukua notes. Lakini mtu Sunday school darasani kufika ni shida. Akifika Biblia hana daftari, hana kalamu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu cha kwanza macho akapofuka. Anachokiona mbele yake kizuri majani. Samsoni wakapofua macho, wakampa kazi ya kusaga ngano. Jemedari, halo, taifa la Israeli wanakuja wanamwangalia jemedari wao. Haleluya. Jemedari wao anazunguka na mimawe anakoroga unga. Jemedari wanaangalia kina mama wa Israeli. Vijana wa Kiisraeli wanaangalia tena, anawasagia.
Wafilisti. Yaani wao ni kwenda kuchukua unga kupika ugali, chukua unga kupika mikate. Msafishaji Mwisraeli, mtu mnadhiri wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo hii tunazitesa pepo, tunazitoa ni toka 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 toka, lakini kama ukikataa kutii masharti, iko siku na zenyewe zitakwambia toka toka wewe, iko siku zitakutandika wewe. Umeelewa ninachosema? Leo hii tunamtesa shetani, lakini usipokaa kwenye laini, iko siku utateswa wewe. Halo? Yesu atuelezana kweli, haina haja kuficha. Samsoni jasiri jemedari anasaga ngano, kazi ya watumwa. Ukisoma Yoshua sura ya 7 mstari wa 20, Yeriko, Israeli wametoka kuipiga Yeriko, wameziona nguvu zisizo za kawaida za Mungu, wametembea kuna matarumbeta, wanaona ukuta unaporomoka. Baada ya hapo kuna kamji kadogo kanaitwa Ai, wakaenda kukachungulia, wakasema kwanza kuna watu wachache alafu dhaifu. Yoshua akasema hapa sipeleki jeshi lote, akakata jeshi, haya nyinyi nendeni. Kumbe Akani huko nyuma kaiba nini? Halo, kaiba nyara. Kumbe Mungu kaondoka. Jamaa wanaenda kufika pale, wakatandikwa, wakatandikwa, wakarudi mbio. Yoshua anapewa taarifa sema, hii ni kitu gani? Vile vitoto ndio vimewapiga. Nisikilize bwana, Mungu akiondoka, halo, Mungu akiondoka, shetani atakuchezea sana, shetani atakuchezea sana. Jana nilikuwa naenda kazini asubuhi, nifika pale kituoni, kaja bodaboda moja nikapanda, nilipanda, akaja mtu mwingine anakimbizwa naye kwenda mahali moja, bodaboda ile ilikuwa namkimbiza nifaulishe, kaja pale ikamfaulisha. Kwa mimi kama nimekaa katikati, dereva na mwingine kwa nyuma hapo. Huyo nyuma na dereva wanafahamiana, wakaanza kuongea, bana, huku bana mvua hainyeshi, huku mambo ya huku meusi sana, watu huko na mambo meusi, wanaongea kwa mbele na nyuma, mimi niko katikati. Sikiliza, tuko mitomoto hapo, mjini imepiga sana mvua, sina nini, mambo ya huku meusi, nini na nini, watu kwa chawi, si nini, nasikiliza. Wewe jamaa analalamika, anasema oh, tena kuna ndugu yangu mmoja sijui alinunua shamba huku, amekuja kwenye kesi sasa hivi paralyzed. Wakimara, wamemloga ameparalyze. Nasikiliza. Nimetulia. Fika pale kwenye kakilima pale ndio anaongea. Yule dereva akasema lakini mji huu sasa hivi kuna watu wa Mungu. Ninaamini baada ya muda ya mambo yataisha. Nasikiliza. Nimetulia zangu katikati. Naambia unajua kuna kanisa moja linaitwa JCC. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Chuku. Niko hapo nimetulia katikati tu hapo. Wakamsema wewe Chuku wewe, wakamsema wewe, mimi nimetulia tunacheka. Wakamsema, wakanisema ule mkutano pale, wakanisema vitu vyote na JCC. Mimi nimetulia tu niko katikati yao. Tumefika Ogania. Nikamwambia sasa bwana, kwa nijitambulishe kwenu. Mimi ndio mchungaji Chuku. Yule wa mbele nusu aingie kwenye korongo. Anasema sasa tungekusema vibaya. Nikamwambia singesema, kwani kuna shida gani? Mimi mtumishi wa Mungu, kusema vizuri sawa, kusema vibaya sawa. Yote napokea. Anasema kumbe ni wewe kweli. Akapata pikipiki aniangalie vizuri. Siku zote nakuchukua. Wewe hapa nakuchukua kutaka mimi nakutaka na kaka mpole. Kumbe ni wewe mchungaji Chuku. Nikamwambia ndio mimi. Na achana naye kama mara nne. Bwana apewe sifa. Akasema ise, yule jamaa akasema ndio wewe. Nikamwambia ndio mimi mchanga. Kumbe ni wewe. Nikamwambia ndio mimi. Ise. Akasema mimi nifikiri ni kitu kikubwa kweli. Nikamwambia sawa. Kabili haka kama kakaona. Bwana apewe sifa. Nikamwambia haka kama unapokaona, haka Tena hapa angalau vinyama vimetokeza tokeza sasa hivi. Bwana apewe sifa. Sasa story walizokuwa wanazisema, story walizokuwa wanazisema ni jinsi ambavyo wanasema wazee huko mitaani kwenye vilinge vyao. Na maana wazee wanakaa kudiscuss. Wanafanya nini? Wanatudiscuss. Kwa hiyo mtu wa JCC kama ukifanya mistake, bora uondoke mapema ukasalia makanisa mengine. Halo, na ujitambulishe kwamba wewe sio JCC.
Amen.
Yaani huko kuna kuogopwa, na maana kuna vitu vimeharibika vingi sana. Mmoja kitu alichozungumza ni ule mkutano tulitangaza wachawi watakufa. Bwana apewe sifa. Na wamekufa. Kwa hiyo wanasema bwana jamani, pale alikuwa akasema tukimaliza watakufa. Ndio wanatajana siku gani? Sisi wajui. Siku nani kafa, siku kwa nani kafa. Wanatajana wenyewe kwa wenyewe. Mimi siwajui. Kwa hiyo Yoshua amepiga Ai, amepiga Yeriko bila shida. Na leo hii tumepiga Mlemela bila shida. Na wanatuogopa kweli mitaani. Halo. Lakini tutakapofanya makosa, halo, tukikosea sheria, tukatoka kwenye uwepo, tutashangaa kitakachotokea. Nakwambia kweli, mimi sina haja kukudanganya na kukuficha. Nakwambia ile kitu kabisa ujue. Tukifanya mistake tu cha moto tutakiona. Kwa sababu tumejipambanua tofauti na makanisa mengine. Japo tumekuja, tumeanza juzi juzi, lakini tumejitafuta na tumejipata. Kama tumejipata, tutembee hapo hapo tulipojipata. Na ili tuendelee kukaa hapo, ni lazima neno litusaidie. Soma Samueli 3 mstari wa kwanza.
Samuel,
Wa kwanza.
maandiko anasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zote,
Neno la Bwana lilikuwa adimu.
hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Tatizo la sanduku la agano kuchukuliwa na taifa la Israeli kwenda utumwani sijui na nini, ni tatizo lilianzia hapa. Halo, tatizo la taifa la Israeli kwenda Babeli. Nisikize kwa makini. Walienda miaka 70 Babeli. Halikuanzia kwa Daudi wala kwa Sauli, lilianzia hapa kwa Samueli wa kwanza 3:1. Inasemaje? Anasema neno la Bwana lilikuwa nini?
Adimu
Adimu. Mafunuo hayakuwa nini?
dhahiri.
Dhahiri. Ingawa taa, halo, taa ilikuwa haijazimika bado, lakini kuna vitu ambavyo taa ilihitaji viwepo. Haleluya! Kuna vitu ambavyo taa ilihitaji kuwepo. Namba moja ni mafunuo, namba pili neno isiyo adimu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namba moja, ili uwepo wa Mungu uendelee, ile taa inathibitisha uwepo wa Mungu uendelee kuwepo, lazima cha kwanza neno lisiwe adimu. Neno lisiwe adimu ndani ya maisha yako. Yaani neno katika maisha yako lisiwe adimu. Halo, my God, si unanielewa? Kuna mtu anasoma Biblia Jumapili tu Jumapili, neno limekuwa adimu hapo. Unaelewa anachosema? Hapo tayari neno lishaanza kuwa adimu, lishaanza kuwa la sio neno tena, mpaka utangaziwe kanisani. Soma Biblia, soma neno. Hii neno ni taa, halo, na mwangaza wa miguu yetu. Biblia inasema neno lako likae kwa wingi wapi? Mioyoni mwetu, katika nini?
Maana package nzima ya kiungu imefungwa katika neno. Sio leo nachokisema? Na ndio maana Yohana akasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa nani? Mungu. Kwa hiyo neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ukipata neno umepata vitu vyote vilivyofanyika ulimwenguni. Si unaelewa vizuri? Soma neno, maana neno linasema na wewe. Kupitia neno, neno litasema na wewe, neno litakurudi, neno litakuonya, neno litakuongoza. Unapokosea neno linakuambia hapa twende hivi. Biblia inasema neno la Mungu kipindi cha Samueli lilikuwa adimu. Mafunuo hayakuwa dhahiri. Na ndio maana hata wakati Samueli anaitwa, nisikilize kwa makini. Samueli alienda kwa Eli mara ngapi? Mara tatu. Why? Mafunuo hayakuwa dhahiri. Sawa? Mafunuo hayakuwa dhahiri kiasi kwamba yeye anawezeka ni Eli au ni nani? Hadi ni Eli ni Mungu, ni Eli ni Mungu. Hayakuwa dhahiri. Bwana apewe sifa. Lakini soma katika Musa na kijiti. Musa alisema nitageuka niangalie nini? Maana ilikuwa mafunuo ilikuwa dhahiri. Bwana apewe sifa. Mafunuo ilikuwa dhahiri, akasema nitageuka niangalie maono haya. Kwa nini kijiti kinaungua kiteketei? Haleluya. Kanisa tupo, tupo, tupo.
Amina. Amina. Amina.
Samueli akaitwa mara ya kwanza, anakimbia kwa mzee. Mara pili anakimbia kwa mzee. Na mzee Eli aliachwa makusudi ili amsaidie Samueli. Pamoja na kwamba Eli alishaharibu, lakini aliachwa makusudi ili amwambie Samueli, ukisikia hivi inawezekana ni Mungu. Hebu sema sema na mimi Bwana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kilichotokea swala Israeli wamepigwa, Finehasi ameuawa na nani? Ndugu yake kwa nani? Finehasi na nani? Walikuwa wawili watoto wake. Wameuawa, sanduku limebebwa. Yule mama anasema Ikabodi. Ikabodi ilikuwa ni hapa. Hello? Yaani kama nitakiwa kusema Ikabodi ni sura ya 3 mstari wa kwanza. Mungu alishaondoka. Alibakia tu kujithibitisha kwamba jamani, mimi ndio bye bye. Wakati Adamu Mungu anafukuza katika bustani ya Eden, Adamu anashangaa, why wewe ulikuwa rafiki yangu mpendwa, tena ukaniletea mpaka simba, nikamwita wewe ni simba, leo unanifukuza. Anatoka Eden, anashangaa mbu wanaanza kung'ata. Halo, wakati yuko Eden mbu alikuwa hang'ati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ametoka Eden, simba anamkoromea. Wakati yuko Eden, simba hamkoromei. Bwana apewe sifa. Wakati yuko Eden, nyoka alikuwa anazungumza naye. Ametoka Eden, nyoka anamng'ata. Madhara ya dhambi. Halo, madhara ya dhambi.
Amina. Ya dhambi.
Ulimwengu tunaoishi leo ni matokeo ya dhambi. Ni matokeo ya dhambi. Huo ubakaji, vita, matetemeko. Matetemeko. Leo tuna vuli, lakini hatutapata vitu vyote. Mara vuli inakuja inaondoka, mara mahindi tupate tusipate, mara maembe hapo asiwepo. Ni matokeo ya dhambi. Maana baada ya dhambi kila kitu kiliwekwa chini ya kongwa. Haleluya. Vitu vyote mpaka wanyama wote waliadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Neno lilikuwa adimu. Neno linapoanza kuwa adimu kwa mtu, halisemi na wewe. Leo hii naenda ibadani, alafu leo sema. Namkuta mtu leo yuko shambani anapalilia mahindi. Haleluya!
Amen.
Neno limekuwa adimu. Hasikii ladha yoyote. Hasikii ladha yoyote. Vinyunyuizi Watu wako ndani sasa hivi. Kila toka nje, inapiga hiyo. Yaani utafikiri wamekuwa matope. Si unaona viti vya watu hapo? Yaani kama mwambie kesho kuna pesa zinagaiwa pale tu. Inapiga mvua ya kufa, wanatoka toki. Anatoka toki. Mafunuo. So, sawa, hayako dhahiri kwa watu. Neno limekuwa adimu. Kesho ni siku ya kazi. Mvua ipige na kupiga, mimi nitaenda. Sawa? Kwa nini baadaye nisiwepo? Kama kazi nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine sasa hivi ndio kalala kabisa, anachungulia kwa jicho moja hivi. Akisikia basi inapiga kelele mama mama mama. Yaani ndio kabisa, anajua hata mchungaji anaona hii mvua. Hata mchungaji anaona, hata mchungaji anaona. Wewe mimi usipige hesabu za kwangu, wewe mwambie Mungu. Sasa tutaendelea, Mungu atatusaidia kwa mbele, kuna vitu fulani tutajifunza. Lakini kuna vitu vingi sana unaweza ukajitaabisha sana na matokeo yake ni zero, kwa sababu umekosea formula. Baada ya sura ya 3, mafunuo sio dhahiri tena, neno limekuwa nini? Adimu. Wanakuja wanamwambia Samueli, tunataka mfalme. Mfalme kama nani? Kama mataifa. Na sisi tulipe kodi, tutawaliwa, tuchague. Na sisi Israeli tunataka mfalme kama nani? Mataifa. Achukue wake zetu, atuchape fimbo, afanye chochote. Daudi kuchukua mke wa nani? Nani? Wa Uria. Tukio halikuanzia pale. Mungu alishawaambia mfalme atafanya nini? Atatoza kodi. Sawa? Atachukua wake zetu. Kwa hiyo kila kitu alishaambiwa, jamani, hii pombe unayokunywa ni hatari kwa afya yako. Wewe tupe hiyo pombe tunywe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hatari. Ile neno hatari unaona ni nzuri kwa afya yako. Wakasema sisi tunataka mfalme kama mataifa. Mungu akasema ha. Samueli akalia, Samueli alia. Mungu akamwambia Samueli, hawajakukataa wewe kwa nani? Kwa maamuzi. Wamekataa mimi Mungu niondoke. Yaani kale kamoto kadogo kanako waka pale kanatakiwa kaondoke.
Mm.
Umeelewa nachokwambia? Oh, ibada zao sasa hivi kwanza ndefu, ibada zao sasa hivi kwanza, oh, ibada zao zinakera, mara hiki wanakemea dhambi, wanatenga watu. Wewe, haleluya.
Amen.
Kamoto kadogo kanatakiwa kaondoke.
Mm.
Oh, tunajifurahi mkali sana. Oh, siku nyingine nini akipanda pale juu na sura mbili, siku nyingine ikiwa acheki, hapo unajua tunalipuliwa. Nakwambia hivi, Israeli walisema tunataka mfalme. Tunataka nini? Mfalme, na sisi tutawale kama mataifa. Atuchape fimbo. Ndio roho ya mtu anaenda kufa hiyo. Akikanwa anaona anaonewa. Oh, sasa hivi kanisa lile linatusema sana. Oh, sasa hivi yani wanafuatilia, wanafuatilia, wanafuatilia. Nafika kipindi hata kufuatilia, kuna shida gani? Mbona unatulipa tukifuatilia, unatulipa? Labda anipa nikufuatilia. Kuna kitu kwanza umeshakulipa. Sasa afya yako. Tumepewa idhini ya afya yako. Sawa, tumepewa dhamana tusimamie afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimamie afya yako kiroho. Uwe salama. Na ndio maana tunapambana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakasema tunataka mfalme kama mataifa. Sababu ya kwenda utumwani ilianzia hapa. Mafunuo hayakuwa dhahiri. Neno likawa adimu. Wakampata mfalme wa kwanza. Nani?
Sauli.
Sauli. Sauli kwa sababu mafunuo sio dhahiri tena. Neno ni adimu. Akamkosea Mungu. Akaja mfalme wa ngapi? Wa pili.
Nani? Daudi. Yale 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 yakatokea kwa Daudi, kukagawanyika kwa na koo hizi, Yuda na nani? Na Israeli. Bwana Yuda na Israeli. Matokeo ni hapa. Ugonjwa ulianzia hapa, wakatawanyika. Yuda akaenda akachukuliwa utumwani Ashuru. Inani Israeli akaenda Ashuru, Yuda akaenda wapi? Babeli. Matokeo pale wakatandikwa kuna kina Nebukadneza. Tena Biblia inamuita Nebukadneza mtumishi wangu.
Wangu.
Kwa nini? Kwa sababu hawa wana wa Israeli nimeleta watu wenye Roho Mtakatifu wawasaidie, imeshindikana. Sasa naleta watu wa kuwachapa na minyororo, yaani wanatandikwa fimbo, alafu mtandikaji wa fimbo anaitwa huyo ndio mtumishi wangu. Haleluya!
Amen.
Yaani sikiza nikwambie, kuna muda utatolewa kanisani. Halo? Kuna muda utafukuzwa kanisani, alafu kule nje utakutana na mimtiti itakutesa, alafu Mungu anaita mitumishi yangu, nafanya kazi yangu. Haleluya! Tikisa jirani yako mwambie, unaijua hiyo?
Unaijua hiyo?
Unaijua hiyo?
Unaijua hiyo?
Israeli amepelekwa Babeli, Nebukadneza anawatandika anavyotaka, anafanya anavyotaka, lakini Mungu anasema huyo ni mtumishi wangu Nebukadneza, yuko kazini, yuko kazini. Miaka 70 mtu anatandikwa fimbo, miaka 70 mtu anateseka. Baada ya 70 ndio wanarudi. Kuna siku wanabaya wamepelekwa katika kijiji, wanabaya, tuimbieni nyimbo za wapi? Nyimbo za wapi? Sayuni. Wakasema tutaimbaje wimbo wa Bwana tukiwa utumwani? Wameenda wanaume kwenye mto wanaoga. Hello? Wamepelekwa kuoga, beba kina nenda nipeleka kwenye mto, wako pale. Haya sasa wanaume, tupigieni nyimbo za kule kwenu wapi? Sayuni. Yaani wanafanya na kelele. Jamaa akasema hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana tuko wapi? Utumwani. Haleluya! Jamani, kaa kwa Yesu, dhambi ina madhara. Praise, tunapopanda jukwani mara moja. Tutaendelea Jumapili ijayo, muda umekimbia.